Leo hii umefanyika uzinduzi wa tamasha kubwa la Kilimanjaro Festival ambalo litajumuisha watu mbalimbali katika kukusanyika kwa pamoja kwa lengo la kukaribisha mwaka, kufuatia kuwepo kwa idadi kubwa ya watu ambao hufika katika mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Inatarajiwa katika tamasha hilo kuwepo kwa watu zaidi ya 2000 ambao watashiriki, ikiwemo wafanyabiashara, ambapo kutakuwepo na mashindano ya kuendesha baiskeli kwa kilomita 62, kukimbia kilomita 21 pamoja na kutembea kilomita 10, ambapo katika tamasha hilo watu mbalimbali wataweza kukusanyika kupima afya zao, kubadilishana uzoefu kutokana na kuwepo kwa wafanyabiashara wakubwa ambao watafika kwa ajili ya kujumuika kwa pamoja.
Majina yangu ni Revocatus Michel Ludovic. Ni waandaji wa Kilimanjaro Festival msimu wa 23. Hapajapata kwa kuanzia, hapajapata kutokea sherehe ya mwaka ambayo imekuwa tukio la mwaka ambalo ni tofauti na ile kukutana usiku kwa ajili ya fireworks basi. Lakini sisi tunasema ni siku nzima, tunawaga mwaka siku nzima, lakini pia tunakuwa na shughuli tofauti ambazo zitaleta impact kwa jamii, zitaleta mchango na maendeleo chanya kwa jamii ambayo inatuzunguka kwa kutoa hizo fursa za kibiashara, kwa kutoa fursa za kujitangaza kwa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, kutangaza huduma zao na bidhaa zao. Kwa hiyo tofauti wake ni la kijamii na linamilikiwa na jamii. Sitataja ni nani huwa anafanya, lakini ambao huwa anafanya utakuta mtu anaenda kwa sababu ni anaenda ni hoteli fulani, anaenda ni bar fulani, wanaenda kule. Lakini sisi tumelimilikisha jamii. Kilimanjaro Festival ni tukio la kijamii ambalo wote hoteli zote zitakutana hapa, bar zote zitakutana hapa, watakuja na wateja wao na watawahudumia katika eneo hili. Ni jambo ambalo kubwa sana ambalo tumewaandalia mkoa wa Kilimanjaro na Watanzania kwa ujumla, jambo la kipekee zaidi ambalo si la kukosa. Na tunasema hili tukio litakuwa ni tukio la kihistoria ambapo tunaenda kuwakutanisha Watanzania kwa pamoja kushiriki katika michezo tofauti, lakini pia kupokea mwaka tukiwa na furaha zaidi. Tutakuwa na afya check ambayo hii ni afya check ya mwisho wa mwaka. Kila Mtanzania tunatamani aumalize mwaka 2023 akipata zaidi ripoti ya afya yake, kuona hali ya afya yake imekaaje, lakini pia kufurahi na ndugu na jamaa kwa pamoja kama maadhimisho ya kumaliza mwaka salama. Tunaamini kupitia Kilimanjaro Festival ambayo itakuwa inafanyika kila mwaka, kila tarehe 31 ya mwisho wa mwaka, Watanzania wote watakuwa wanakusanyika eneo hili la viwanja vya Moshi Club, eneo zuri, eneo la kimkakati ambalo watakuja kushuhudia na kusherehekea mwaka kwa pamoja katika utofauti. Tunasema Kilimanjaro Festival celebrating the new year as one. Kwa nini mkoa wa Kilimanjaro? Kwa sababu mkoa wa Kilimanjaro ndio eneo la kimkakati la sherehe na maadhimisho ya mwaka mpya na Christmas. Tunafahamu sote kwamba ni mkoa wa Kilimanjaro tu ambapo watu husafiri mikoa hadi mikoa, nchi hadi nchi kwa ajili tu ya kuja kumaliza mwaka, kusherehekea mwaka wakiwa nyumbani. Hivyo basi tunasema eneo hili ni eneo zuri sana na eneo sahihi. Watu wasije tu na kufikia majumbani kwao au vijijini, bali waje kusherehekea kwa pamoja. Tunajua kwamba mwisho wa mwaka Wachaga huja kuhesabiwa. Basi sisi kama Kilimanjaro Festival tunasema si kuhesabiwa tu, ni kuhesabiwa na kufurahi kwa pamoja. Waje tukutane kwa pamoja, waje tusherehekee kwa pamoja na waje tufurahi kwa pamoja. Kilimanjaro Festival itakuwa ni jukwaa pia na fursa kwa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, ambapo kupitia Kilimanjaro Festival tutakuwa na mabanda kwa ajili ya wafanyabiashara, na nitoe wito kwa wafanyabiashara kuchangamkia fursa hii, wawasiliane na si kwa ajili ya kutengeneza sehemu sahihi ya kwao kwa ajili ya kuja kujitangaza, kuuza bidhaa zao, Lakini pia kukutana na watumiaji au walaji wa huduma zao. Tutakuwa na nafasi kwa ajili ya watu wa nyama.
Sana katika hii hafla ya kuzindua Kilimanjaro Festival. Nawashukuru sana wenye media, nawashukuru sana wadhamini, na ningependa kuwahakikishia kuwa na tungependa iende international, tupate majirani wetu kutoka Kenya, tupate majirani kutoka Uganda, Tanzania, Rwanda, ili miaka zijazo iwe hafla international, tupate watu wengi zaidi kupita watu 10,000. So tunawashukuru sana kwa kuja kutusaidia kufanya huu uzinduzi wa event ya leo, na nina hakika kuwa tutazidi kushirikiana, nina hakika kuwa tutasaidiana kwa njia yoyote ile ili tufanikishe hii event ya Kilimanjaro Festival. Kwa jina naitwa Robert Opio, manager Weruweru River Lodge.
Mimi naitwa Helen Masalu, ni mmoja wa wafanyabiashara Moshi mjini na pia naiwakilisha kampuni ya Asante Tours ambao ni mmoja ya sponsor wa tukio hili. Kwanza hii ni fursa nzuri kwetu wafanyabiashara kwa sababu tunapata nafasi ya kuja kukutana na wafanyabiashara wengine pamoja na wenzetu ambao wanatoka mikoa mbalimbali ambao hatuwezi kuconnect nao wakati wa kutafuta. Kwa hiyo kipindi cha kupumzika, kipindi cha holiday, kipindi cha Christmas, kipindi cha kushangilia mwaka mpya kitakuwa ni kipindi chetu kizuri cha kubadilishana mawazo na kuona jinsi wafanyabiashara wengine wanavyofanya kazi. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara wakati wa kuitumia kipindi hichi cha Kili Festival. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu katika Kilimanjaro Festival. Karibuni na tufurahi pamoja.